Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Na hili lilikuwa katika kila umma, wewe si wa kwanza. Sasa katika illa shajaa ili tuwahimiza zaidi tulab alilm wawe mashujaa. Pana jali khurafi sijui khawarij, pana jali ya watu bwana. Ati mtu ankuzungumza zungumza mpaka uparare, sisi tumo humu humu, tutakwenda tutakanyagana mpaka mujue hii sunna na hii tauhid. Twenda hivi hivi, sema mpaka uchoke, yule hivi yule vile yule hivi, sema mpaka uchoke. Tuko humu humu tu, na tumuomba Allah thabat, tubaki hivi hivi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe ni umuombe Allah akupe thabat na ikhlas, ukamue pale pale. Ukiona kelele zinzidi ujue sasa dawa ishaanza kuathiri. Sasa mimi nilikuwa naona hata wasikilizi, kumbe wasikiliza. Sasa ndio uendelee sasa. Ndio vizuri. Kama ingelikuwa hawasikilizi wangepiga kelele. Kama ingelikuwa haina athari wafikiri wangepiga kelele. Ingelikuwa hata hawakujali. Lakini kwa kuwa wao wajua athari yake, ndio zile kelele zao zote mnazosikia ahlul bid'ah. Sasa ili zisikutie wewe hofu, fulani atasema, fulani atafanya, afanye nini? Kile ambacho Allah amekuandikia kitakupata. Kwa mtu wamuona fulani bwana alifanya hivyo kisha akaenda bwana, walimulia mbali bwana, alikuwa anaandikiwa hivyo, bali ameandika. Pengine wewe waonaje wewe amelingania katika njia ya Allah, mpaka useme katika baadhi ya nchi ambazo hazina amani wako ikhwa salafiyin wameuawa wengi, bali ulama kama nchi ya Yemen wako ulama wameuawa kwa ajili ya da'wa. Lakini waonaje ameuawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa Allah amemtakabalia shahada ile, kwa nani atabakia milele hapa katika dunia? Takuja sisi maneno tu bwana. Shazoea maji ya moto yachomi nyumba yang'arisha. Kila wakizungumza ndio watu wazidi kusikiliza sunna. Kila wakizungumza, kwani yasemaje huyu? Hebu ngoja nisikilize. Kumbe maneno mazuri eh? Huyu ashakuwa mtu wa sunna. Moja, mbili. Allah akajalia sababu ni watu wa bid'a wazungumze ili watu wa sunna waingie katika nini? Ili watu waifahamu sunna. Hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwa na shajaa utaishi na utulivu. Ukiwa shujaa utaishi na utulivu. Kuwa muoga, wewe waona ndio usalimika, kumbe ndio waishi muoga wewe na dhiki mpaka ndani ya nyumba yako muoga. Hakuna mfano wako. Allahu almusta'an. Hii ilikuwa ni nasaha tu kwa nafsi yangu na ndugu zangu tulab alilm. Tusimame katika da'wa sawa sawa, wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Sitiwe hofu hofu hivi ukaogopa na umesimama katika nini? Katika haki. Maadamu hujamdhulumu mtu, hujazungumza haki, ni haki, qala Allah wa qala rasuluhu, bas la takhaf, usiogope. Alhaqu mansurun wa mumtahan fala ta'jab fahadhi sunnatu rrahmani, sunna ya Allah, haki tanusuriwa. Wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Hata ikishikwa na watu wa mvitambi we hivi wameshiba sana biriani za maulidi na mikate ya siagi, haijalishi ati wao ndo wanshika zile bid'a. Ukizungumza nji sauti kubwa nini, utafikiri ametia chura humo ndani. Hakuna shida, mwache aseme yeye. Wewe ule mdogo yule wazungumza ile, maadamu ni haki, wallahi Allah atainusuru, Allah atainusuru. Maadamu unachozungumza ni haki, basi Allah atainusuru ile haki, kwa sababu hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Batil haiwezi kunoga miaka yote, itakuja wakati itaondoka. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.